Kajala ameweza kutoa suluhisho kuhusiana na tattoo ambayo anayo shingoni mwake ambayo aliweza kuchorana wakati mapenzi yako bulbul yeye pamoja na Harmonize. Na kiukweli moja kati ya page ya udaku wakaweza kama kumtalia Kajala ya kwamba hiyo tattoo aandike hata hoho bwana, yani amalizie pale andike hoho afu akeka vimoji vya kucheka. Kajala akaja akamjibu kwa sababu alimtagi akamwambia ndio na mpango huo mwaya, afu akeka kimoji cha kucheka ya kwamba kiukweli ye mwenyewe ana mpango huo wa kuandika hoho kwa sababu anaitafutia. Hatujajua Kajala ameweza kuzungumza kwamba ana mpango huo kuibadilisha hiyo H kuwa hoho. Sasa watu wakawa wanacheka wanasema afanye tu chapchap yes, kwa sababu anatuchanganya tumuelewe, anatufanya tuhisi kama bado penzi linazidi kutaradadi, halijaisha, labda wamepeana likizo ama ndio hiyo kiki kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi. Na kama tunavyojua tumebakiza masaa machache tu mawili iweze kuachiwa official video ya hashtag kama ngoma ya Bidada Angela ambayo ameweza kumweka Harmonize ama kumshirikisha Harmonize ndani yake. Sasa kiukweli si tuna maswali mengi sana kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Kajala, lakini sasa tunaona mambo yanazidi kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa, moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanajiuliza kuhusiana na Kajala, kuhusiana na hiyo tattoo, lakini kuhusiana na yeye kuspend time mwezi mzima Dubai, watu wakawa wanauliza ina maana Kajala hizo hela zote anazipata wapi? Unajua na vitu vingine kama hivyo. Sasa ni watu wengi wanajudge, lakini tukimzungumzia Pique ambaye ni moja kati ya future husband wa Wema Sepetu. Sasa kiukweli tumeona kama ameweza kupakia picha akiwa Dubai sehemu moja na Kajala, na akaweza kuandika tuna enjoy maisha bwana, kula bata bado upo hai, alafu akaweka vimoji vya capture ya picture ya kwamba aliye capture ile picture ni Kajala Frida, unaona na yuko the same place ambayo yupo Kajala. Lakini Kajala naye akaja upande wa pili akasema do not let the behavior of others destroy your peace, unaona, usiache tabia za watu ziweze kuondoa ile furaha yako. Lakini katika comment baadhi za hivi karibuni kuhusiana na bata la Kajala Dubai na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea, tumeona kabisa kwamba hamna chochote kinachoashiria kwamba comment za Wema kuhusiana na hivi vingi ambavyo anavifanya sasa hivi Kajala, mambo kiukweli yamezidi kuwa mengi na yanaleta mkanganyiko kuhusiana na ili penzi la Kajala pamoja na Harmonize, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye amefunguka kabisa na kuweza kuzungumza kuhusiana na kuachana kwa mahusiano yao ambayo kiukweli yalikuwa yamepamba moto. Sasa maswali ni mengi kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anazungumza la kwake, na tumeona kwenye exclusive interview za watu mbalimbali, watu wa karibu na Kajala, lakini watu wengine pia ambao wanafahamu wanafuatilia maisha ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula, lakini pamoja na Harmonize, imekuwa kama wanazungumza na kudai kabisa kwamba kuna chanzo ambacho kimepelekea basi Kajala pamoja na Harmonize kutengana, lakini sio ukweli ule uliosemekana ya kwamba alikuwa kama anamtupia swaga mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Na sasa kiukweli, moja kati ya kitu kingine ambacho kinazidi kutufanya sisi tupate wasiwasi kuhusiana na Kajala pamoja na mtoto wake pamoja na Rayvanny ni kuhusiana na posti za sasa hivi za mtoto wa Kajala, tunamzungumzia Paula, kwa sababu kwanza kabisa amesema kwamba yeye ni chui wa kike, yani tigress, na kuachilia hivyo kujiita chui wa kike, na kama tunavyojua Rayvanny ndiye chui ambaye ndiye moja kati ya mtu ambaye anatumia hiyo chui. Sasa kiukweli tunapata maswali mengi sana na Kajala pamoja na mtoto wake, watu wanaamini kabisa kwamba itakuwa ameshapewa mtonyo kidogo, ndio maana ameweza kutulia na hajazungumza lolote kuhusiana na hivyo mtoto wake ambavyo anazidi kuposti mambo ya kodi tu, kwa sababu hawajaweka hadharani penzi. Lakini sisi tunaelewa kabisa ya kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya Paula wa Kajala pamoja na Rayvanny, kwa sababu kodi wanazowekeana basi zinatudhihirishia mambo mengi. Maana Rayvanny naye ameweza kuposti picha ya chui, lakini chui ambaye yuko na chui wa kike, ambapo sasa tunapata majibu Na ndio maana naye Paula akaenda kwenye page yake akaweza kuweka picha yake, lakini akaandika Tigress. Mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kunoga huko kwenye mitandao ya kijamii, mambo yako mengi na hata hayatoshi, lakini sisi tunachagua yale muhimu kabisa, tunaweza kukusogezea sasa na kukuonyesha jinsi gani ambavyo mambo yanazidi kuwajaa hawa mastaa wetu ambao wanatufanyia drama. Hatujaelewa ni kiki ama ni kitu gani, lakini tutazidi kujua mengi. Mimi ni Tatino wako Aniana, nimekujuza mengi ambayo huyafahamu. Bye bye.